Idara ya Afya ya Umma Mary Muthoni amethibitisha kwamba serikali sasa imeitikia madai ya umma na ipo tayari kurejesha mpango wa Linda Mama ulioboreshwa na ambao unatarajiwa kuwafaidi kwa kiwango kikubwa kina mama wajawazito. Tazama.
I want to confirm it's coming back bigger and better because we are a listening government. We are a listening ministry. We hear, and what we go to is public participation. When people tell us this is what we want, then it is packaged together. So Linda Mama is coming back.
Kina mama sasa wamejawa na hisia za matumaini na furaha baada ya mpango wa Linda Mama ulioidhinishwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2023 kurejeshwa, hii ikiwa ni kulingana na Katibu Mkuu wa Idara ya Afya Mary Muthoni ambaye alitangaza kuwa serikali inarudisha mpango wa Linda Mama. Vilevile Muthoni amethibitisha kwamba mpango huu utahakikisha ufadhili kamili na mahitaji yote ya uzazi chini ya mfuko wa bima ya afya ya jamii.
We'll take care of prenatal care, we'll take care of normal delivery, we'll take care of cesarean delivery, and we'll also take care of the newborn care. And equally, if there are complications, if a mother has complications, then we will extend the same for that. So the package is bigger and it is much better than what the ladies used to, or the women used to have.
Muthoni pia alisema kwamba mpango wa Linda Mama utakuwa nguzo kuu ya mfuko wa bima ya afya ya jamii ukiwa umejitenga kwa wanawake wajawazito pekee. Mpango huo ulioimarishwa utahakikisha kuwa mahitaji yote ya kina mama yamegharamiwa.
The Exchequer and the social health insurance will cover everybody. It is for us now who are in a, this, it's the Social Health Authority that will be able to equalize the funds in terms of which one goes to Linda Mama and what goes to she.
Haya yanajiri baada ya Wakenya kuisihi serikali kwa siku kadhaa kurudisha mpango wa Linda Mama, wakati huu ambapo serikali inaendelea kufanya upungufu wa bajeti kutokana na kutupilia mbali kwa mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Nyabuti Jael, Runinga ya KU.